Newala District is one amongst the 9 districts in Mtwara region in southern Tanzania. It has 74 government-aided primary schools that include in-house primary schools, all of which offer fee-free education. A total of 4,084 children were registered in pre-primary education in 2016. The economy is primarily agrarian, with 87.3% of the population engaged in agriculture, and the main cash crop is cashew nuts. Despite an increase in the enrollment rate, challenges persist, among them being low performance, particularly for early learning in the 3 key competence areas, which are reading, writing, and arithmetic, or as they are commonly known, 3 R's. The dropout rate in 2012 was 8% in Newala, above the national average of 7.4%. These challenges result in poor learning outcomes. For instance, in 2012, the failure rate in Newala was 63% in the primary school leaving examination, compared with the national average of 49.4%. The Strengthening Teaching and Raising Achievements in Pre-Primary and Primary Schools Project, or STRAPPS, is an initiative under the Aga Khan University's Institute for Educational Development, East Africa. STRAPPS was a one-year rollout project after a pilot phase in 2015, which showed positive impact on education improvement in southern Tanzania. STRAPPS was implemented in 6 schools in Kitangari and Muungano wards. The schools are Kitangari B, Muungano, Mnali, Mpotola, Nanda, and Mningalie in Newala District. The project followed a holistic approach that involved responsive schools, communities, teachers and government officials working together to positively impact education. This resulted in students attending school more regularly, staying in school longer, earning higher grades, and thereby progressing to the next stage of their education. This was achieved through capacity building with educational officials, teachers, tutors, parents, and community members. Aga Khan University partners with the Ministry of Education, Science and Technology, Newala District, and Kitangali Teachers College.
Statistics showed that the performance in that particular district was not that good. A decision was made collaboratively with the government that probably we have done the pilot in Newala district in few schools. For the 1 year implementation of the project, let us focus in the same district in order to accrue maximum returns.
Chuo Kikuu cha Aga Khan kinashirikiana na serikali kwa kuanzia na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo wizara hii ndio inatunga sera za utekelezaji wa elimu nchini. Tukija kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI ambapo ndipo shule zetu za msingi na sekondari zilipo, pia chuo kikuu kinashirikiana na ofisi hiyo ya Rais TAMISEMI kwa kuzifikia shule na halmashauri husika na kushirikiana nazo kwa kutekeleza mradi huu wa STRAPPS, ambapo lengo kuu ni kuhakikisha kuinua ubora wa ufundishaji na ujifunzaji bila kusahau uboreshaji wa mazingira ya shule.
STRAPPS project had 3 components. The first component was professional development for teachers, education managers, and officers.
I was trained in leadership. Also, I was trained in teaching, learning, and assessment. So we have also learned that when you speak about early years, there are some special kind of assessment, some special kind of leadership, and even some special kind of the materials to be used in those classes.
A course on teaching, learning and assessment, or TLA, was offered to tutors of Kitangali Teachers College to enable them become co-facilitators and ensure sustainability beyond project lifetime, and delivered to pre-primary and primary teachers. The mentoring and peer coaching course was offered to tutors, head teachers and assistant head teachers.
Nilijifunza kuita jamii na kukaa nayo na kuwafunza jinsi ya kutengenezaji wa zana. Kwa hiyo zana ambazo tumewahi kuzitengeneza ziko nyingi sana za aina mbalimbali. Mfano, mbele yangu kuna utengenezaji wa zana kama za kadi, uandishi wa maneno, watoto unawasomea mwanzoni, baadaye wao wenyewe wanajifunza kusoma kwa kuangalia neno samaki ukilinganisha na neno picha ya nini samaki. Tulisoma irabu nini? Kwani zenyewe hizo ziko irabu ngapi? Watoto wakati mwingine huwa unapowafundisha darasani wanachoka kiurahisi, lakini unapotumia zana na ukatumia na nyimbo unafanya darasa lichangamke, watoto wasiwe wachovu na wanakuwa wasikivu kwa sababu ya zana pamoja na nyimbo unazozitumia.
The second component involved a program to support provision of quality education. This was through monitoring and evaluation activities and after training support given to teachers through classroom observation and mentoring.
Mwalimu, kama ungepata nafasi tena kama ya leo kwa wanafunzi wale wale, kwa somo lile lile na kwa zana hizo ulizotumia, ni eneo gani ambalo ungeliboresha au ungefanya vizuri zaidi tofauti na ulivyofanya leo?
Pale kwenye mazoezi ya kuandika hewani pale, yaani kama ningerudia tena ni tungerudia kuandika kwenye vibao.
The third component was on research. This involved a study through action research on community engagement as well as a baseline and endline survey using early grade reading assessment or EGRA and early grade mathematics assessment or EGMA tools, both assessing the level of students in terms of reading, writing and numeracy.
By using community theater as a method of promoting awareness and development, we are trying to see the extent to which community members in Newala district have raised their awareness and the way how they have been participating. It's a project which was aimed in making sure that you involve communities, you involve parents, you involve key leaders, you involve NGOs, you involve teachers, you involve students in trying to make sure that performance improves.
Panapokuwa panatokea labda utekelezaji wa jambo fulani hivi, walimu wanapeleka kwa wazazi. Kwa hiyo wazazi wanakuwa rahisi kutekeleza yale maazimio ambayo wamepanga wote kwa pamoja.
Maamuzi haya ya kukutana kikao kama hiki ni makubaliano ambayo tumefanya vikao vya wazazi, kamati za shule, uongozi wa shule. Mimi sina zaidi ya kuongea, ila nimefarijika na mahudhurio. Mimi nasema asanteni, karibuni sana sana sana.
Tunaamini kwamba mwalimu wa kwanza ni mzazi. Kwa kama mzazi anashiriki katika shughuli mbalimbali au kufuatilia maendeleo ya mtoto wake, kuna uwezekano mkubwa sana mtoto huyo kufika mbali na kufanya vizuri kitaaluma.
Anatakiwa mzazi mwanawe akifika nyumbani baada ya kurudi shuleni aangalie mtoto wangu leo ameandika kitu gani kwenye daftari. Je, kuna tatizo gani? Kuna changamoto gani? Ili siku ya pili aende akaonane na mwalimu, watafute njia za kutatua tatizo lile au changamoto ile ambayo yule mtoto inamfanya imkwaze pale shuleni kimasomo.
Hapa tuko katika warsha ya jamii na tunafanya kazi za vikundi. Tumeweka makundi matatu. Kundi namba 1 tumelipa kazi ya kupuliza maputo, kundi namba 2 lina kazi ya kujaribu kuyatoboa, na kundi namba 3 litakuwa lina kazi ya kulinda asitoboke. Hiyo zoezi tunawapa ili wajue kwamba wanapotakiwa kufanya kazi fulani lazima wapange mikakati, waweze kutambua ni nini kiliwafanya waweze kufanikisha kazi waliopewa na nini kilichangia labda wao kushindwa kufanikisha. Hii itawasaidia katika kupanga kazi zao zile ambazo wanazifanya, wanaazimia katika jamii kwa ajili ya kuboresha elimu. 1, 2, 3. Tutafakari haya maputo kama vile ni zile changamoto ambazo tunazo kwenye mashule na kwenye jamii zetu. Na tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tuliziibua wenyewe kwenye warsha ya kwanza, tukakubaliana, tukasema ni nyingi, lakini hebu tujaribu kwenda kila shule ikasimame na moja ya changamoto walizonazo ili waende sasa shuleni kuweza kuzitatua. Kwa hiyo yale maputo ni kama zile changamoto tulizochagua.
STRAPPS was able to reach a total of 2,435 students.
1,232 of them being females and 1,203 being males, through professional training to teachers, tutors and educational leaders. An endline assessment survey shows significant improvement of students in the areas of reading, writing and numeracy. STRAPPS has also been able to reach about 2,400 community members. Through community engagement, teachers and parents were able to contribute monetarily and in kind to a school feeding program, whereby parents are involved in cooking for all students, the building of a new latrine, the purchase of a photocopy machine, and the hiring of pre-primary teachers. The community was also involved in the development of learning materials for students at school and after school. 6 community members were empowered as STRAPPS ambassadors, taking a role of change agents for community engagement into education. Lastly, the project was able to contribute to the improvement of pupils' performance in the primary school leaving examinations. In the 2017 results, Kitangari B became the first school in the district and region from which the best student emerged and placed 422nd position among 16,575 schools in Tanzania.
Ufaulu wangu nimepata A 3 na B 2. Na kwa nini nimefaulu hivi? Ukitaka kufaulu, sikiliza maelekezo ya walimu.
In whatever we do, we always think of issues related to sustainability. Kitangari Teacher Training College is a training institute that trains people who will become teachers. So when you work with them, if you work with tutors, you are actually planting the seeds of good quality. Those teachers who are being trained by the tutors that we have trained are the ones who are going to actually spread the objectives of this particular project. We only worked in 6 schools, but the achievements that have been noted in terms of performance in these particular schools are encouraging, which is actually an affirmation that the project is working well. There is a need to scale it up.